CWT, wajibu na haki.
Tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini.
Mtu mmoja alikuwa kipofu, katokea muujiza wa yeye kuona. Kwa bahati mbaya, siku aliyoona ilikuwa ni siku ambayo iliwekwa sheria kwamba kazi nyingine yoyote haitakiwi kufanywa kwa siku hiyo. Sasa walipomwona aliyekuwa kipofu, wale watawala wa wakati huo, kwamba ameona, wakamwendea kumuuliza, wewe ulikuwa kipofu, leo unaona, na leo sio siku ya kufanya kazi yoyote, imekatazwa. Unaweza kutuambia ni nani huyu ambaye amesababisha jambo hili la wewe kuona? Sasa kwanza yule mtu ni kama alikuwa anawashangaa. Mimi nimeishi na watu hawa kwa muda mrefu, miongoni mwao nikiwa kipofu sioni, leo ninaona, mbona wanaanzisha kesi? Ilikuwa ni furaha yao kuona mimi naendelea kuwa kipofu miongoni mwao, ni kama anasikia kuumia hivi. Na wale watu wanamwambia ni yule mdhambi aliyesababisha mambo haya, ni yule mtu ambaye anachafua amani. Sasa yeye aliwajibu jambo moja, mengine yote mnaweza mkasema, lakini mimi nafahamu jambo moja tu, nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Halo, mtu yule alisema nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Mimi sijui, kwa umri wangu wapo wengi na wazidi hapo. Ninyi mlioko hapa mnaweza mkatolea ushahidi. Kitu cha namna hii mmekiona lini tangu utumishi wenu mlipopata utumishi wenu na ajira hiyo? Kama hamjakiona, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anastahili heshima yake ya kutosha. Nikisema hivyo msitubeze chama cha walimu pia. Kama muunganiko huu wa serikali hii na chama cha walimu, leo tuko hapa tumefika hivi tulivyo, basi kuna mtu aseme kwa serikali hii na combination hii ya chama hii pia, nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Na yule aliwajibu vizuri. Hayo mambo mengine yote, kama ni dhambi, kama ilikuwaje, kama amekosea wapi au nini, mimi sijui. Najua jambo moja tu, hilo ambalo